Kuungana nasi na kututumia jumbe katika mitandao yetu ya kijamii @JamilaMbugua, @WanjiruMbugua na pia vile vile @KBC Channel 1. Na mtangazaji wetu wa ishara hivi leo ni Byron Abuli. Karibu. Wavumbuzi chipukizi wametakiwa kubuni suluhu kwa matatizo ya kijamii. Hayo yalijiri wakati wa maonyesho ya sita ya kisayansi ambapo wavumbuzi chipukizi wa umri wa kati ya miaka 6 na 10 walijumuika kuonyesha miradi yao ya kisayansi, teknolojia pamoja na ile ya uhandisi. Baadhi ya vumbuzi zilizoonyeshwa ni kifaa kinachowekwa kwenye gari kinachoweza kutambua kizuizi barabarani kikiwa umbali wa kilomita 10, kifaa cha kuvuta vumbi na uchafu kutoka kwenye zulia miongoni mwa vumbuzi nyingine. Karibu.
Chasers.
The Dream Chasers. Dream Chasers.
Maadhimisho ya sita ya kila mwaka ya kusherekea usawa wa kisayansi uliandaliwa katika shule ya chekechea ya Montessori mtaani Lavington, kaunti ya Nairobi. Hapa sayansi na teknolojia ilidhihirishwa huku vijana wabunifu wakionyesha talanta na akili zao. Kijana wa umri wa miaka 10 Ethan Kirathe wa shule ya msingi ya Nova Pioneer eneo la tatu alizindua gari la kutambua kizuizi ambalo litasaidia kupunguza ajali barabarani kwa kutambua vizuizi vilioko umbali wa mita 10.
To avoid accidents, to alert people if a person is in front of the car and someone is concentrating to something else. Yes, so when it starts beeping, it alerts someone to know there's something in front. Yeah.
Vyombo vingine vilivyovumbuliwa ni vya matumizi ya nyumbani. Mwanzilishi wa mpango wa Little Einstein Science Explorers Mugure Njendu alisema mpango huo umewawezesha vijana wabunifu kutatua changamoto za kijamii.
And we really try during these sessions to get the best out of them towards responding to a solution.
CBC is the government stamp on innovation and giving opportunities for students to discover their skills. So for me, I feel like the competency-based curriculum is the way the government is supporting schools. Just enacting education reform is a big deal. It's very hard to do. Many countries have not done that for years, but I think Kenya has taken a bold step with CBC.
Mgeni wa heshima John Githongo wa kampuni ya Inuka Ni Sisi alisema wazazi na walimu wanapaswa kuanzisha mpango wa kuwafadhili vijana hao wabunifu.
Government has a responsibility to lead, but it's up to the parents to encourage and to inspire their kids, because the instruments for them to explore this creativity is all around.
Congratulations.
Sherehe hiyo ilihudhuriwa na wanafunzi 130 kutoka zaidi ya shule 15 ambao walishiriki kwenye vitengo mbalimbali. Mfumo wa elimu wa Competency Based Curriculum CBC ambao unasisitiza matokeo magumu badala ya kuzingatia mambo ambayo wanafunzi wanatarajiwa kusoma kupitia njia za jadi za kujifunza zinazotambulika kama maudhui ya masomo umewezesha kukuza wavumbuzi wachanga na mawazo yao ya ubunifu katika masomo ya sanaa, teknolojia, hisabati na uhandisi. Efi Nyakidi, Dira ya Magwiji.
Okay, let's clap for them. Nice one.